Basi niseme mwisho wa mwezi huu wa 9 na mimi nitaleta mchango wa shilingi 500,000 kwa ajili ya harambee ambayo. Asanteni.
Mwalimu Saul Mwaisenye amechangia kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya shule ya msingi Kiwira iliyopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Pia Mwalimu Mwaisenye amewapongeza wazazi wenzake kwa malezi na kusomesha watoto wao. Ameyasema hayo leo Agosti 28, 2024 katika mahafali ya wanafunzi wa darasa la saba Kiwira, ambako yeye pia alishiriki kama mzazi wa mhitimu lake jina Bernard Sauli. Mwalimu Mwaisenye, karibu.
Hapa nimekuja kama mzazi, kama wazazi wenzangu mlivyokuja, na nilipenda nikae sehemu ya wazazi wenzangu, lakini kwa sababu wenzangu nafikiri ajili ya hiyo harambee wakasema nikae mbele, na ninajua kukaa mbele kuna gharama. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa mapokezi yenu, lakini mimi ni sehemu ya wazazi wale pale. Kwa sababu nimepewa nafasi ya kusalimu, naomba niongee mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba wazazi tujipongeze wote kwa tulipowafikisha hapa watoto wetu. Lakini watoto pia, wazazi tunawapendeni. Watoto mnao wajibu mmoja tu wa kuwaombea wazazi wenu ili ndoto zenu ziweze kutimia. Kwa hiyo watoto tunaomba mtuombee wazazi wenu ili ndoto zenu ziweze kutimia. Lakini niwaombe wazazi wenzangu, watoto wetu bado ni wadogo. Kwa hiyo kila mmoja aone bado analo deni kwa hao watoto kuhakikisha wanaendelea na masomo yao. Asiwepo wa kuanza tamaa za muda mfupi. Leo hii hao watoto ukitaka wakafanye kazi za ndani watafanya, watakuletea 60,000, haitakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo tuache, badala ya kuanza yani uvivu wa maisha kuwasaidia watoto, nataka mtoto ndio aanze kukulea wewe, uzeeni tutakosa wakuja kutusaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wazazi wenzangu, watoto wetu wanahitaji kuendelea na masomo. Na nyinyi watoto endeleeni kuheshimu wazazi, kama nilivyosema muendelee kutuombea, lakini mjue kuwa bado mnayo safari ndefu kwenye masomo yenu. Baada ya kusema hayo, mimi ni zao pia la hapa Kiwira, nimesoma Kiboke Sekondari, nimemaliza mwaka 2010 pale, kaendelea. Mimi ni mwalimu kwa taaluma. Namshukuru Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi wa 6 akanipa heshima ya kuwa katibu tawala wa wilaya ya Tarime, lakini mimi ni mwalimu. Kwa hiyo mimi ni zao pia la Kiwira. Kwa hiyo kwa sababu na mimi pia ni zao la Kiwira, basi niseme mwisho wa mwezi huu wa 9 na mimi nitaleta mchango wa shilingi 500,000 kwa ajili ya harambee ambayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.